الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأخرجت الأرض أثقالها. يره. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأبرار.
Adam Ramadhani Taita ni muasisi wa Masjid Luqman Mkuyuni Mwanza, na nimekuwa katika bodi kwa muda mrefu. Kwa niaba ya Masjid Luqman na Mkuyuni kwa ujumla au kata zote za Mwanza Kusini, na kukaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mwanza yetu hii, ujisikie kwamba uko kwenye mji wa amani sana, na kuombea kila la heri, ufanye kazi yako kwa ufanisi. Allah akujalie kila la heri.
Jina naitwa Hamid Suleiman Saidi, ni diwani wa kata Mirongo, jirani na kata ya Isamilo unapoishi wewe, na kesho Mungu akijalia mwenge utapita katika mtaa wangu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa niaba ya kazi ya kata Mirongo, lakini kwa niaba ya halmashauri ya jiji la Mwanza, sababu ndio diwani, sababu vile vile ni mjumbe wa kamati ya fedha na uongozi. Kwa hiyo niseme karibu sana, tuko tayari kupokea maelekezo yako, sisi tutakuunga mkono. Kwa hiyo karibu sana katika jiji letu la Mwanza.
Allahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Mwanza, mzee wangu baba yangu mzee Moshi Juma Shaabani. Nisiwe na maneno mengi, wakati umefika, walikuwa wanajiandaa kuswali swala ya dhuhuri na eneo la kuswalia ni hapa. Kwa tukaona usaini kabisa kitabu pale, usubiri waswali ndio uje uzungumze nao. Kwa hiyo uwanja huu hapa sio wangu. Wewe umetaka kuja kututembelea jamii ya Kiislamu, umetaka kuja kutuona jamii ya Kiislamu. Najiona ningekuwa nimetenda dhulma kama zingekupa uwanja mpana huu. Kwa hiyo hapa ni mahala pako wewe uweze kuzungumza na jamii ya Kiislamu kupitia taasisi mbalimbali. Lakini niseme Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hapa ni kwako. Ulipoteuliwa tu, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi alinipigia simu na akanambia, huyo wako ndugu yako mimi ni mwanangu, na akanambia ulifanya naye kazi Korogwe. Mufti kwao ni Korogwe na wewe ulipata kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe. Lakini mimi nikiataka kumbukumbu zangu, tulikwenda Geita kwenye maulidi, mufti akaja, niliona ile heshima unayoitoa kwa mheshimiwa mufti. Kwa hiyo mufti hata aliponiambia wewe ni mwanae, sikuona ajabu nikikumbuka yale uliyofanya Geita. Kwa hiyo tumekuwa na furaha kwa maelekezo hayo ya mheshimiwa mufti. Lakini jambo la pili, mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni namna tunavyokuona toka tulivyokuona ukiwa Geita. Geita tumekuona sana na tumekusikia sana. Mara kwa siku chache kama wiki moja tumekuona sana, tumekusikia sana. Mimi nakuona kama vile kama sio shekhe ni mwinjilisti. Kwa sababu wewe una vipande unatoa, sasa sijui ulipita huku. Wewe unatoa vipande vingi vya msahafu na Biblia. Inamaanisha una Mungu ndani yako. Sasa sisi kwetu ni fahari kubwa kuwa na mkuu wa mkoa kama wewe. Lakini nataka nikufahamishe, sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, msikiti huu unauona tumeujenga kwa miezi 3.
Mitatu. Lakini una usaidizi mkubwa wa viongozi wa serikali, akiwemo ndugu yetu Bwana Bashiri Ali aliyekuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi, lakini mkuu wetu wa mkoa alikuwa Bwana John Mongella, na mbeba mizigo yote ni yule Bwana Levi. Ndio maana tunampenda huyu kijana, kwanza mtiifu, mnyenyekevu, mkweli, na sisi tulishamzoea kwa kuwa anaipenda kazi yake. Akikwambia shekhe, nimekualika saa 5, tulishamzoea, tunajua unaongeza saa 1 au saa 1:30. Kwa hiyo tunampenda sana huyu kijana, na kusema kweli, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ni kijana anayewasaidieni sana. Tumemuona kwa wakuu wa mikoa hao waliopita, basi Mwenyezi Mungu ambarikie. Kwa hiyo hapa jisikie huru, ni kwako. Tumejenga msikiti huu kwa haraka haraka, hatujamaliza. Tunazo jitihada za kumalizia utenganisho ule wa kina mama, kwa maana kina mama wapate nafasi ya kuswalia. Kwa kilichopungua pale, tuna vioo vya juu pale na bodi za chini ambazo tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Lakini sina la kusema sana, ikiwa itakupendeza.
Ya kuweza kufika hapa. Mimi jana baada ya kuingia ndani ya mkoa wa Mwanza, waheshimiwa viongozi, kulikuwa na mambo mengi. Kulikuwa kuna ugeni, kulikuwa na vikao vya kikanuni ambavyo vilisababisha nisipate muda wa kupumzika. Sasa tukiwa njiani nikasema sijatimiza jukumu langu la msingi la kuwatembelea viongozi wa dini wote. Kwa hiyo nikasema naanza hapa, naanza kwako wewe Shehe wa mkoa. Kwa hiyo nikamwambia msaidizi wangu, mimi ratiba yangu ya kwanza sio ofisini. Ratiba yangu ya kwanza leo hii ni kukutana na viongozi ambao Mwenyezi Mungu amewaleta duniani kwa ajili ya kutusaidia na kutuombea. Kwa hiyo ndio ilikuwa ratiba yangu ya siku ya leo na siku zijazo. Lakini nikasema cha kwanza nianzie hapa kwa kiongozi wangu mkuu, Shehe wa mkoa, kwa mimi ilikuwa nifike kwako. Sasa kufika hapa leo hii naona Mwenyezi Mungu amebadilisha, sio wewe peke yako, umma wote huu umekuja hapa. Sasa kwangu mimi ni mtihani mzuri, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu aliyekuongoza pia kukutana na umma mkubwa katika msikiti huu uliopewa heshima pia kwa jina la Mufti Abubakar bin Zubair, shehe wetu wa mkoa na ni mufti wetu wa taifa. Kwa mimi nashukuru kwa heshima kubwa hiyo.
Takbir.
Lakini pia niwashukuru sana wazee kwa makaribisho mema na makubwa na dua. Naona nimesoma Qur'ani hapa. Hichi kitabu sio cha kawaida, kinapotamkwa aya zake hata yale mambo mabaya yanakimbia. Najua hapa sio mahali pa kusubiri. Kwa hiyo hata mimi najisikia amani kwamba hapa nimezungukwa na nguvu za Mwenyezi Mungu kwa kupitia umma huu na dua hizi na kitabu hiki cha kipekee ambacho Mwenyezi Mungu alikishusha mwenyewe, hakikuandikwa na mwanadamu. Niwapongeze kwa kuita huu msikiti huu kwa jina la Mufti, na kwangu mimi ni mzazi na ni mlezi, na nilipoingia kwenye utumishi wangu wa serikali, lile tambiko la dua mbele ya Subhanahu wa Ta'ala lilifanywa na Mufti. Sasa Mufti akishatangulia, wengine wanaokuja wanapulizia tu maua. Sawa, lakini ukiona nimesimama hivi na Mwenyezi Mungu ni kwa sababu alikuwepo kiongozi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni vizuri kupita kwenye mikono ya watu wa Mungu aliyowatenga kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo hata mimi najivunia, yule ni baba yangu kabisa, najivunia. Mtu akimsema Mufti amenichokoza. Kwa hiyo na mimi namuombea inshallah, Mungu aendelee kumpa nguvu, kumpa afya njema. Amekuwa ni kiongozi wa kipekee kwangu, amegusa sana maisha yangu. Niliona mema, mema sana ya kule. Kwa hiyo mimi ni wasii hata kina mama wanaitwa Juakita pia, kama kuna jambo lolote lile la kina mama, mimi nitafuteni, wala hamna kusema tunaomba appointment.
Jua kita.
Wewe tafuta ofisi ya mkuu wa mkoa, tukishagonga hodi tu kule nitajua uko wapi. Niko tayari kuwatafuta ili yale mliyoyapanga kwa ajili ya kina mama yenye heri, yenye baraka, yote yatimie, yasiwepo mtu wa kuyazuia.
Takbir.
Kwa hiyo hayo nitayafanya. Kwa hiyo mimi ni nani nikatae kupita uliponiambia Shehe wa mkoa, na mimi nitapita utakaponipitisha, na najua kwa sababu ni kazi ya Mwenyezi Mungu, Na yeye anajitegemea, mimi nitakuwa kama mkondo tu, wewe nenda huku, wewe pita huku, pita huku, pita huku, wote wanakutana na baraka za Mwenyezi Mungu zitaingia hapa.
Inshallah.
Kwa hiyo na mimi nitashiriki kwa kazi ambazo zimeanza, tutakwenda na hata nyingine mpya.
Asante.
Usiogope maono yoyote, Shehe wa Mkoa, usiogope maono yoyote haya aliyokupa Mwenyezi Mungu. Ukisema mimi nataka nijenge chuo kikuu, jenga, usiogope.
Takbir. Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, na sisi vijana wengine tutajipanga, tutamdai Mwenyezi Mungu kwamba ile kazi iende, na kazi ya Mungu lazima tutailinda. Ili lazima niliweke vizuri wazi, lakini kiujumla mimi kwangu ni shukurani sana. Nimekuja, tutakimbia kwa neema Mungu aliyotupatia, inshallah tutakimbia kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naomba myajue hayo, na napatikana tena. Chukueni na namba yangu ya simu. Kuna matatizo mengine sio mpaka utoke ofisini, unaweza ukamaliza ukiwa kitandani au baada ya swala yako umesema labda alfajiri umemaliza swala yako uko pembeni pale, wewe nenda pembeni, wewe piga simu tu utapata majibu hayo. 0768 08 35 66.